Ehe.
Grace, Evans, Urasa. Ah, don't be scared. Honestly, you guys were so beautiful tonight. You guys did an amazing performance. And for that, jamani, can we clap for them once again? Na nataka niwakumbushe jamani, these three, they are all winners. Ama sio? Sitakubaliana? Ni washindi wote. But for tonight, naweza tu nikataja mshindi wa tatu. Alright? Na mshindi wa tatu ambaye ametoka chuo cha TIA, ambaye ni magician, ni Evans Mwalimba.
Make some noise kwa Evans Mwalimba. Evans Mwalimba kutoka TIA
Check ndio hiyo hapo, ipokee.
ndio mshindi wa tatu wa Unitalent Show Grand Final Season 4. Ladies and gentlemen, leo tarehe 6 mwezi wa 5 2023 anapokea mfano wa cheki wa shilingi milioni 1 kutoka Unitalent Show kupitia CRDB Bank. Evans Mwalimba, Magician Boy kutoka TIDA Aida A. Make some noise!
Yes! Well done, Evans. Well done, well done. So I'm going to hand it over to the Chief Judge, Jinaku Wara Wara.
Hapa sasa ndo kwenye shughuli, si ndio? Kushoto kulia huku. Kushoto huku kulia. Asemaje? Kushoto au kulia? Kwa hiyo nimtaje nisimtaje? Angalia wale ambao wanaweza kuzimia wasizimie, jamani, mwenao karibu, sawa? Na mshindi
Wangapi sasa huyo mshindi unayemtaja?
wa Unitalent
Hey, hey.
Season 4, Unitalent Season 4, mshindi ni Gracie. J. J. Okay.
Okay.
Sawa.
Okay.
Kwa
Okay. Ngoja sasa.
hiyo
Ngoja sasa. Tumsikilize Chief Judge amalize.
automatically Urasa ndo mshindi wetu wa pili. Kwa hiyo tumpigie shangwe za kutosha Urasa.
Make some noise for Paradigms. Ibrahim Urasa kutoka Paradigms University, mshindi wa Unitalent Show Season 4, ni mshindi wa pili ambaye amechukua shilingi milioni 3.
Sawa.
Tafadhali watu wote kwenye stage tunaomba mshuke. Tunaomba watu wote mshuke kwenye stage. Security, security tusaidieni. Tunaomba tuwaruhusu waandishi wa habari wapate hii kumbukumbu. Tafadhali watu wote kwenye stage mshuke. Watu wote kwenye stage naomba mshuke. Wanaohusika tu ndo wabaki. Tuwaruhusu waandishi wa habari wapate picha za kumbukumbu na Ibrahim Urasa akabidhiwe hundi yake. Tafadhali watu wote mshuke kwenye stage. Yeah, yes, sawa. Tafadhali, tafadhali guys, tunaomba shuke, tunaomba tushuke. Tutapanda basi. Tutapanda tena. Tutapanda tena. Ibrahim Urasa, Ibrahim. Kuna mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Tutazame kwenye stage kinachoendelea kutokea, lakini muda huu niendelee kuwashukuru Clouds Media Group, CRDB Bank, Precision Air, Doto kutokea Clouds anakabidhi mfano wa cheki hundi ya shilingi milioni 3 kwa Ibrahim Urasa kutoka Paradigms University kama zawadi ya mshindi wa pili wa University Talent Show Season 4. Make some noise. Sawa, tusikilize, tusikilize.
Asante sana. Asante sana. Pamoja na kwamba Ibra amekuwa mshindi wa pili, lakini sisi tunatambua kwamba kwa hatua aliyofikia angeweza hata akawa mshindi wa kwanza vile vile, lakini amekuwa mshindi wa pili. Sasa sisi Clouds tuna majukwaa, Clouds TV tuna majukwaa mawili. Tuna jukwaa la kwanza linaitwa The Spark, ni kipindi cha Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Lakini vile vile tuna jukwaa linaitwa Kuwa Unachotaka ambalo ni kwa ajili ya kuwainua wasanii chipukizi kama Ibra na kuweza kuwafikisha sehemu ambazo wanazitaka. Hali kadhalika pia tuna vipindi vingine vya Clouds FM kama XXL ambavyo kuanzia hapa sehemu ambayo amefika Ibra, tunaamini kwamba kuanzia leo sisi tutawasiliana naye na tutaweza kumsaidia kumsogeza katika hatua nyingine ambayo inafuata. Kwa kupata hii shilingi milioni 3, hii shilingi milioni 3 aliyoipata leo, lakini vile vile kuwa mshindi wa pili katika Untalent mwaka 2023 sio mwisho. Huu ni mwanzo tu wa mafanikio yake. Kwa hiyo kuanzia leo anaenda kufunguliwa dunia kuwa kile anachokitaka.
Na asante sana, asante sana mwakilishi Mr.
Asanteni sana.
Doto kutoka Clouds Media Group. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wa Maroon Entertainment Company pamoja na mwakilishi kutoka CRDB Bank kwa ajili ya kukabidhi hundi ya champion, bingwa, best singer wa season 4, na kwa majina anaitwa, ladies and gentlemen, Gracie Amnon, winner wa Unitalent Show season 4 leo tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2023 ametengeneza historia mpya, mshindi wa kwanza wa kike, mshindi wa kwanza wa kike. Shout out kwa you wadada wote, wa mama wote ambao mmemsupport, mpo hapo mpaka muda huu. Grace Amnon kutokea IFM ndio mshindi wa shilingi milioni 10 kama zawadi ya season 4 ya mashindano haya ya Unitalent Show. Kuna lolote la kuzungumza kwa uchache tu?
Habari za saa hizi jamani. Bila kupoteza muda, mimi pia niungane na wenzangu kuanza kumpongeza sana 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 dada yetu Grace. Sisi kama benki ya CRDB, kama alivyoeleza mwenzangu Lilian, ni benki kinara, benki ambayo inaunga mkono juhudi nyingi sana hasa za vijana. Kwa hiyo niseme tu huu ni msimu wa tatu mfululizo benki ya CRDB tuko pamoja na Unitalent, na naamini sio mwisho, tutaendelea kufanya hivyo kuunga mkono juhudi mbalimbali ambazo vijana wanazifanya. Kwa hiyo niishie tu hapo, lakini itoshe kusema kwamba ninampongeza sana Grace kwa niaba ya benki ya CRDB, lakini pia benki ya CRDB ni benki inayomsikiliza mteja hasa hasa vijana, kwa sababu tunaamini vijana sio tu kwamba ni taifa la leo, lakini ni taifa pia la kesho. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ulipo tupo.